Mimi naitwa Ali, karibu majoni yangu na Aggy Miss Simba, tupige na story kuelekea kwenye hamasa za Simba kwenye mchezo wa African Football League kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly. Aggy, mambo vipi?
Kwa mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa, niko gado, niko fresh kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Mnadhani ni heshima gani kubwa mlopewa ya kuanza kwenye ufunguzi wa kombe la African Football League?
Ni ukubwa wa Simba, wingi wa mashabiki. Na hii ni heshima kwa mashabiki wote wa Simba ambao mara nyingi wanaenda uwanjani na kujaza uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo waandaaji wa mashindano haya wamezingatia kigezo kikubwa cha mashabiki. Na kama unavyojua mashabiki wa Simba always tunakuwa wengi kuisupport timu yetu, tunaujaza uwanja wa Mkapa, uwanja mkubwa kabisa. Na nafikiri CAF wameona hichi kitu na ndio maana wametupa hiyo heshima. Na ni heshima ambayo tumeibeba na hatutaki kuipoteza, na tunataka tufanye kila hiyo heshima alotupa tuwaoneshe kwa vitendo tarehe 20 kama hawajakosea kuanza mashindano haya Benjamin William Mkapa.
Simba kumfunga Al Ahly sio story. Ila ni story Simba kumtoa Al Ahly. Mmewafunga mara mbili, wamekufungeni mara mbili, lakini wamekutoeni mara mbili. Ni somo gani ambalo mlilipata mnaamini ili muwe katika sehemu rahisi ama sehemu nzuri? Nini kifanyike?
Al Ahly ni timu kubwa, imetuzidi kwa kila kitu, kuanzia quality ya wachezaji, miundombinu yao ni tofauti kabisa na Simba. Sema Simba ni timu ambayo inapambana na tuna ile kauli yetu ya kwa Mkapa hatoki mtu, ndo kauli ambayo inatubeba kwa ukubwa sana. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, na mimi nasema ni kwamba hata sisi tunapowatoa kwa Mkapa wao wanaenda kumaliza game, kwa sababu pia ni wazoefu wa mashindano haya au mashindano ya Afrika, mashindano makubwa kuliko Simba. Kwa hiyo wanatuzidi kwenye mbinu na wanamaliza mchezo mara nyingi wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo na sisi pia tuna nafasi ya kufanya vizuri nyumbani, then tuna nafasi pia ya kufanya vizuri nyumbani kwao. Kama umegundua kwa hii miaka ya karibuni miwili, kuanzia msimu uliopita na msimu ule mwingine, Simba imekuwa ni timu ambayo inaweza kupata matokeo ugenini. Mwanzo tulikuwa tukienda kwa Al Ahly anatupiga goli 5, lakini safari hii kidogo tumejipambanua. Tumecheza na Wydad ambayo ni timu bora ambayo imecheza finali ya Champions League mwaka jana na Al Ahly, lakini tumeweza kupata matokeo kwa Mkapa, lakini tumeenda kwao tumetolewa kwa zile kanuni tu za CAF. Kwa hiyo unagundua kwamba Simba ya kipindi hiki inaweza kupambana nje na ndani. Na mimi ninachoamini ni kwamba tutaenda kutafuta matokeo kwa namna yoyote ile ili tuweze kupata matokeo. Sio kwamba tunawabeza Al Ahly, tunajua ni timu kubwa, lakini tutaenda kwa kuwaheshimu na tutaenda kwa heshima kubwa, na naamini kwamba Robertinho akiweka mipango yake vizuri, na najua ni kocha wa mipango, Mr Objective, anajua namna gani ya kwenda kupambana na mashindano ya namna haya. Kwa hiyo naamini kwamba tutaweka heshima kwa Mkapa, then tukienda kule kazi yetu itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nachoomba, lakini Ahly ni timu ambayo ni kubwa na imetuzidi kwa kila kitu sisi Simba. Yes.
Inonga tumemwona akifanya mazoezi, tafsiri yake kwamba tayari iko fiti na anarejea. Una nini la kuzungumzia?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, ndo beki tegemezi pia kwenye kikosi chetu, ndo beki ambayo imezoeana kwenye kikosi yeye na ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunamtegemea na mtu ambaye tumetarajia kwa muda mrefu kwamba aliumia kwa, of course hakukaa muda, lakini tulikuwa tunatamani arudi uwanjani. Kwa kumuona anafanya mazoezi na timu yake ya taifa means kwamba kuna matarajio makubwa kwamba atacheza mechi ya tarehe 20. Kwetu sisi ni furaha na ni faraja kubwa kumwona Inonga anarudi, kwa sababu ndo tegemeo na ndo beki ambaye anayajua vizuri haya mashindano. Hatuwabezi wengine na wengine wanajua kupambana, lakini kuna ile mtu unakuwa na confidence kwa mchezaji gani au mchezaji ambaye ameshakuwa mzoefu kucheza mashindano mara kibao. Kwa hiyo Inonga ni mchezaji ambaye ni bora, ni beki bora kuanzia timu ya taifa mpaka Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamtegemea na tunategemea kumuona akiwa anapambana na atarudi kupambana kwenye timu yetu. So ni faraja na tunatamani kuona mechi ya tarehe 20 acheze, na naamini akiwepo basi ile imani kubwa na ile kujiamini au morali itaongezeka kwa timu na pia ile kujiamini kwa mashabiki na nguvu ya kwenda kuipambania, kwenda kuisupport timu yetu itaonekana. Yes.
Pressure kubwa ya mashabiki wa Simba ni kwenye mlinda mlango.
Ali Salim, Ayubu na Manula. Manula ameshaanza mazoezi. Kuna watu wanasema mchezo huu anatakiwa kucheza Manula. Wengine wanasema tumpe Ali Salim kama aliweza kudaka mechi dhidi ya Wydad, atashindwaje kucheza dhidi ya National Ahly? Una nini la kuambia pande hizi mbili ambazo zinavutana?
Mimi ninachoamini ni kwamba Manula ni mchezaji mzuri na ni ndo goalkeeper wetu namba 1. Alikuwa kabla ya huyu Mwarabu kuja, kabla ya Ayubu. Kwa hiyo niseme tu kitu moja, Ayubu sio goalkeeper mbaya. Mimi simbezi Ayubu, sioni kama Ayubu hawezi. Lakini ukiangalia magoli yanayofungwa Ayubu ni magoli ya namna gani? Unaweza kumlaumu goalkeeper, angalia makosa alianzia wapi. Umeelewa? Usimlaumu kwa sababu yeye ni product ya mwisho, basi tunaanza kumlaumu goalkeeper. Mimi kwangu naona kipa yoyote atakayepewa nafasi ya kudaka atadaka yoyote yule. Lakini ukiniambia kwa mfano Manula, sawa, Manula ni goalkeeper ambaye tunamtegemea ni, lakini angalia Manula amekaa nje kwa muda gani? Bado hajawa fiti, bado hajarudi kwenye mchezo, atakuwa apate mechi kadhaa then tumpe mechi kubwa kama hii hapa. Lakini kazi kubwa tumwachie kocha, tumwachie kocha magolikipa. Nafikiri wao ndo wako na hawa magolikipa mazoezini, tuko nao watano. Yoyote anaweza kudaka na yoyote akafanya vizuri na yoyote anaweza akafanya makosa, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, na pia makosa hayafanywi na mchezaji mmoja tu. Wanacheza kama teamwork. Kama ni teamwork, manake kosa linapofanyika kwa mchezaji mmoja means kwamba ni timu nzima imekosea, na sio lawama tunazipeleka kwa mchezaji fulani. For me, yoyote ambaye atapangwa, awe Manula, awe Ayubu, awe nani, awe Salum, awe huyo mwingine aliyotoka KMC, mimi naamini kwamba atafanya kile ambacho amesajiliwa kuja kukifanya Simba. So sina doubt na goalkeeper yoyote atakayepangwa. Kikubwa makocha ndio wako nao, wanajua nani atakayeanza na nani ambaye anafaa kudaka.
Unaamini kuna mashabiki wanavaa jezi za Simba kwa ajili ya kuchafua brand ya Simba na wao sio Simba?
Inawezekana kwa sababu sijafuatilia na kujua, japo tunaona wengi wanaibuka sasa hivi na mtu kavaa jezi ya Simba na anaizungumzia Simba vibaya. Siwezi kusema sana yeye ni shabiki wa timu nyingine kavaa jezi ya Simba kwa sababu sina huo uhakika, lakini mpira ni fitna, na kama ni fitna mtu anaweza kujenga fitna yoyote kwako ili kuonesha kwamba, ili kukutoa wewe mchezoni. Inawezekana wako wa hivyo na inawezekana asiwe wa hivyo, na inawezekana mtu kaamua kufanya hivyo na hivyo. Chochote kinawezekana kutokea kwenye mpira. So for me siamini sana. Kama wewe ni shabiki wa kweli na ni shabiki unayependa timu yako, mimi siwezi hata uninunue kwa kiasi gani cha pesa leo niambie nivae jezi ya Yanga nikaizungumzie vibaya Yanga, au nivae jezi ya timu gani nikaizungumzie vibaya, au maybe timu ya Pamba Jiji, timu ya Dodoma Jiji. Siwezi kuvaa jezi ya namna hiyo nikaenda kuisema maybe timu yangu vibaya, hapana. Mimi naamini kwamba wapo mamluki, wako watu wa namna hiyo na wako kwa ajili ya manufaa yao, na inawezekana ni mtu wa Simba lakini kaamua kununuliwa anaongelea Simba yake vibaya, inawezekana ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo chochote kinawezekana. So for me, yeah, kikubwa niseme tu kitu kimoja, ukiwa shabiki wa kweli huwezi kuiponda timu yako. Kazi ya shabiki ni kushangilia timu yake, of course, na kuzomea pia timu yako, lakini unazomea katika mazingira gani? Hata inapotokea jambo ambalo ni la msingi kabisa, kama utazomea basi wewe sio shabiki. Kwa mfano, kuna shabiki mmoja niliona anasema Inonga alivyoumia anatafuta kiki. Umeelewa? Unajiuliza shabiki wa Simba unaweza kuzungumza. Tumeona kilichotokea pale uwanjani. Hata wachezaji tu wa ile timu pinzani tuliona the way walivyokuwa frustrated na ile injury iliyotokea pale. Alafu wewe shabiki unasema yule anatafuta. Kwa hiyo unataka kuangalia kitu kama hicho, unakuja kugundua huyu inawezekana yeye ndo anatafuta kiki kwa kuzungumzia wachezaji wetu vibaya, na inawezekana ni shabiki wa Simba lakini anatafuta. Sasa hivi kila mtu anatafuta jina. Watu wanaona kuwa famous ndo dili mjini sasa hizi. Ukiwa maarufu ndo kila kitu. Kwa hiyo kila mtu anatafuta umaarufu kwa namna yake. Ni mashabiki wa Simba wanavaa jezi za Simba, ni hao hao wanatafuta umaarufu kwa kuwasema vibaya Simba, kwa sababu mashabiki wenzao watareact na watu wataenda kumjua ni nani. Kuna moja huyo anayeongea vibaya, lakini leo ukimwangalia alikuwa na followers 1000 2000, sasa hivi amepanda. Maanake watu wanapenda, wataenda kumfuata na kuangalia huyu ni nani, anafanya nini. Kwa hiyo mimi ninachokiona, mtu azungumze anachopenda kuzungumza, lakini asiwazungumzie wachezaji wetu vibaya.
Zungumza ukweli, zungumza fact ya mpira, sema Simba wamecheza vibaya kwa sababu 1 2 3, lakini usiseme huyu anatafuta hiki, huyu anatafuta hiki. Kama utakuwa maarufu, utakuwa maarufu tu. Sisi wengine mbona tumesemea Simba vizuri miaka yote, lakini leo ndo mashabiki ambao at least hata ukipita mtaani unaweza kusema yes, watu wananifahamu mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo usitafute umaarufu kwa kuzungumza vibaya. Fanya vile vitu ambavyo ni sahihi, support timu yako, nenda kila mahali, fanya vile vitu ambavyo vinapaswa kufanya kama shabiki, watu watakufahamu na watu watakusupport, lakini sio kwa kuizungumzia Simba vibaya. Wanaokufuata wewe ukizungumzia Simba vibaya ni watu wengine ambao hawaitakii Simba mema, lakini wale wa Simba wa kweli hawezi kukufuata.
Sawa, la mwisho kuhusiana na Baba Levo ambaye amezua mjadala mkubwa sana, Simba ipelekwe TAKUKURU kwa namna ambavyo matokeo yenu mnayapata. Amezungumza akiwa kwenye radio na nchi nzima imesikia kile ambacho kimezungumzwa na Baba Levo. Una comment yote?
Mimi najua Baba Levo ni chawa, sijai kujua kama Baba Levo anajua mpira. Hata nikikuta Baba Levo anazungumzia mpira, basi atakuwa chawa wa mtu fulani anazungumzia kitu asichokijua. Mimi najua Baba Levo hajui mpira. Na niseme tu kitu kimoja, sisi mashabiki wa Simba hatujapokea hili jambo kwa vizuri. Na tunajua kwamba tuna mechi ngumu tarehe 20, tunataka tufanye vizuri kwenye haya mashindano. Hatutaki watu wa kutuharibia kile ambacho tumekijenga na hiki ambacho tunaelekea kwenda kukifanya. Kikubwa nimwambie tu Baba Levo, si hatujai kukujua wewe hata kwenye mpira, hata uwanjani mimi sijai kumuona Baba Levo akishabikia mpira. So si tunajua wewe ni chawa, fanya kazi yako ya uchawa, afanye kile ambacho kinafaa kufanya, lakini asiseme Simba imefanya kitu fulani, imefanya kitu fulani. Mimi nataka nimuulize tu Baba Levo kama yeye anafuatilia mpira, aniambie marefari wanaoongoza kufungiwa kutokuchezesha mechi msimu uliopita walichezesha mechi za timu gani? Timu hiyo ambayo yeye anaidai ni timu yake. Kwa hiyo mbona msimu uliopita hakuzungumza watu matakukuru wafanye nini? Kwa sababu Yanga ilikuwa inabebwa, kwa sababu marefari walikuwa wanafungiwa wakichezesha mechi na za Yanga, na Yanga ndio walikuwa wanapata matokeo. Mbona hakuwahi kuzungumza kitu kama hicho? Sisi tunasema hatukujui kwenye mpira, wewe endelea kupiga kelele. Simba ni brand kubwa, haiwezi kumjibu mtu mdogo kama Baba Levo, chawa wa mtu. Kwa hiyo sisi tunakuangalia, aendelee kupiga kelele. Kama anajua mpira, mwambie aje mpira, tukutane kwenye uwanja wa mpira, tupambane kwenye mpira, tuongee hoja ya mpira. Lakini ukimkuta mtu anaongea tu kwa kuropoka, afu muulize tu kwamba mpira unachezwaje, au muulize hata labda first 11 ya timu yake ambayo anaishabikia ni ipi, mpira kanuni za soka ni zipi, kama atakwambia hajui, kwa sababu yeye sio mtu wa mpira. Aendelee kubwabwaja, lakini sisi tunamwangalia, tunamnyali, sisi tunajua nini tunafanya. Yeye kama anaona inauma, aanze na TAKUKURU msimu uliopita, aanze kuwashughulikia Yanga.
Rais wenu amesema kwamba mkimaliza mechi yenu mtalifanyia kazi watu wote ambao wanaichafua brand ya Simba, na miongoni Baba Levo nao akiwemo. Una nini la kumwambia mwenyekiti, ama ni kama mwache ya mambo yapite, iwe uhuru wa kila mmoja kuongea anachojisikia?
Ndio maana mimi nimesema kwamba tuna mechi ngumu ya tarehe 20. Tupambane na hii ya tarehe 20. Ikija baada ya hapo, kwa sababu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kazungumza, mimi nani? Kwa hiyo mimi nitafuata kile alichokizungumza mwenyekiti. Kama watashughulikiwa washughulikiwe, lakini tuna jambo muhimu la tarehe 20 tulipitishe kwanza.
Haya, Aggy, sema asante kwa time yako.
Nashukuru sana, na tuendelee kuisapoti Simba kuelekea tarehe 20, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, na ndio maana unaona serikali iko pale, serikali inaweka mkono wake, uwanja umejengwa, umefanywa marekebisho japo hayajakamilika, lakini anaendelea kufanywa taratibu. Tuendelee kuisupport Simba. Hata nyinyi waandishi wa habari, Simba kwa sasa ni timu yenu kwa sababu inaiwakilisha taifa.
Jumatatu mtakuwa na kupaka rangi mji wa Dar es Salaam, kubandika stika. Mtapita Jangwani na Salamanda?
Mimi nafikiri tuanzie Jangwani. Tuanzie Jangwani pale kubandika stika na tuambie kwamba hili ni jambo la kitaifa, na kama ni jambo la kitaifa kila mtu anapaswa kukaa nyumbani kwake. Kwa hiyo tutabandika, hata mimi nitapita Jangwani pale, tutabandika stika za Simba kuwaonesha kwamba tarehe 20 tuna jambo gani.
Na Salamanda?
Pote panapohusika, si mji wa Dar es Salaam, haijalishi we ni nani, we ni nani, popote pale tunapita.
Huo si ugomvi?
So ugomvi, kwani wenyewe walivyopata vile vikombe wakawa wanapitisha pale Msimbazi, si tuliwafanya nini? Kwa hiyo na sisi tutapita kubandika stika kuwaonesha. Yaani tunataka tuwaoneshe kwamba jamani, ndugu zetu, kuna jambo hili, huenda kuna watu hawajui. Kwa hiyo sisi tunaweka matangazo na pia tunaweza tukawarembeshia hata lile jengo lao fresh tu.
Aggy, asante.
Poa, haina noma.